Kongamano la utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku ilifika tamati yake hii leo hapa jijini Nairobi, huku washikadau wakikubaliana kwamba ni lazima juhudi zote ziwekwe ndiposa wachezaji wa humu nchini wasijiweke katika minyororo hii ya kutumia dawa haramu. Hassan Jumaa alikuwa katika kongamano na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kenya huenda ikawa na maabara ya kupima dawa zilizopigwa marufuku baada ya miaka miwili hivi, huku washikadau wakikiri kwamba janga hili la utumizi wa dawa haramu lipo nchini.
Others play innocent that they didn't know. Some of the prescription drugs they didn't know that it was prohibited and so on. We need to bring everybody on board, in other words.
Afisa wa WADA Rodney Swigler kutoka Africa Kusini anasema kwamba Kenya na Africa ina budi la kuhakikisha kwamba michezo imesafishwa kabisa.
The only way to fight doping is if governments and the sports movement as a whole work together.
Lakini je, serikali inafanya nini kuhimili janga hili?
We have been able to engage WADA, and that's why we are having this meeting here, as the stepping stone, or let's say the foundation through which you can roll out education on doping in this country.
Bila shaka macho yote yatakuwa kwa Kenya kuona iwapo janga hili litahimiliwa kwa haraka. Hassan Juma, KTN Michezo.